Bana, hili ni pigo jingine tena kwa Tanzania ambako tunaarifiwa kwamba watu 9 wamefariki dunia siku ya leo na wengine watatu kujeruhiwa katika ajali ya gari ya aina ya Hiace yenye namba za usajili T249 DWT iliyokuwa likitokea jijini Dar es Salaam kuelekea jijini Mbeya likisafirisha magazeti. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa Ala Bukumbi amesema ajali hiyo imetokea katika eneo la Mahenge wilayani Kilolo mkoani Iringa baada ya gari hilo kuacha njia na kugonga mti, hali iliyosababishwa na mwendo kasi wa dereva. Na kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa Idi Omari ameeleza hali za majeruhi katika ajali hiyo zinaendelea vizuri sana. Lakini katika video hii nimekuwekea kamanda uweze kumsikiliza mwanzo mpaka mwisho katika kile ambacho alikizungumza, na tuwaombee ndugu zetu wapumzike kwa amani, na Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amin.
Leo muda alfajiri kwenye mida ya saa 10 kulitokea ajali ya gari Toyota Hiace namba T 249 DWT ambayo ilikuwa ikitokea Dar es Salaam kuelekea Mbeya. Hii gari ilikuwa imepakia magazeti, lakini inaonekana dereva alikuwa mwendo kasi, akafika kwenye kona, gari ikamshinda na hatimaye kuacha njia. Baada ya hapo iligonga mti na hatimaye gari hiyo kuharibika kabisa. Lakini kwenye eneo la tukio kulitokea vifo vya watu 9. Kati ya watu 9, watu watano ni wanaume, wanne wanawake, lakini waliosalimika ni watu watatu majeruhi, wawili wanaume, mmoja mwanamke, ambao amepelekwa hospitali ya Iringa mjini kwa ajili ya kupata huduma ya matibabu. Hapa tu ni kwamba dereva ilimshinda gari kwa sababu ya mwendo kasi, na vinginevyo muda wa usiku madereva wengi unakuta uono ni hafifu. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba katika yote hayo inaweza kuwa moja wapo chanzo cha ajali, lakini mwendo kasi ndio uliosababisha, kwa sababu gari imemshinda akiwa kwenye kona.
Nimepata taarifa ya ajali hiyo mbaya mbaya kabisa ambayo imetokea asubuhi sana ya leo, ikisadikika kwamba ni gari la magazeti. Lakini kwa taarifa nilizonazo na kwamba kuna majeruhi watatu, lakini pia tumepokea maiti 9. Ambapo sasa hawa majeruhi inaonekana wamepelekwa katika hospitali jirani, wanapata huduma zile za awali, ila bado hawajafika hapa. Nafikiri baada ya muda wataletwa hapa kama kuna uhitaji wa huduma ya zaidi.